Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Umekatika 2019 ndo huo hapa Wasafi Festival nyingine tena. Heshima yako mkubwa.
Ndugu yangu.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia, lakini pia naona harakati za udiwani zinaenda, harakati za management zinaenda na kila kitu ambacho unakiandaa huwa kinaenda. Hongera kwa hilo pia.
Nashukuru sana.
Nice. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaijenga Wasafi, WCB Wasafi, na pengine labda usipokuwepo kuna vitu haviendi sawa hapa. Kwa mwaka 2018 ilikuwa vizuri. Kuna mambo madogo madogo yalitokea. 2019 tunategemea yamekaa vizuri, lakini kuna watu bado wanatamani kufahamu kutoka kuna utofauti gani wa 2018 na 2019.
Nadhani kuna watu wengi mmemsikiliza Nasibu pale au Diamond amesema kuna vitu watu watakuja kuviona, tulifanya kama demo wakati huo tuko Kahama. Kwa hiyo nadhani ile ni demo. Sasa lazima tusubiri picha lenyewe. Kwa hiyo watu wasubiri picha linakuja. Kikubwa kwamba mwaka jana tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza stage hii mpaka zingine zikawa zinaanguka. Tumejifunza kuna vitu vingine unajua mpaka hivi hivi, vitu vingi, na tumejifunza serikali ni kali alafu inafanya kazi. Serikali ni kali alafu inafanya kazi. Ndio maana tukufanya Dar es Salaam kwa sababu serikali ni kali alafu inafanya kazi. Kwa hiyo la msingi tutegemee vile vitu vingine vyote vitenda kwenye pipeline yake. Kwa hiyo la msingi nyinyi kama media tuzidi kushirikiana ili mradi mambo yaende vizuri. Na chengine labda tunaweza tukasema kwa mwaka huu sio lazima show zote kama mfano zikiwa 10 zikiwa 8 kwamba Diamond zote atafanya. Tunataka kutengeneza kwamba watu wajue platform hii tuitengeneza ni ya wasanii wote. Kama tunavyosema hii ni yetu sote. Kwa hiyo Diamond anaweza akata mbili asifanye. Alafu miaka ya mbele nataka angalau wafanye moja, zingine zote wafanye watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku huu mnara tunaojenga ni mnara wa vijana wote.
Na hii inaweza kutengeneza kwamba tunaweza tukakuta Wasafi Festival miaka fulani Diamond asishiriki kabisa.
Diamond hayupo. Yes, hivyo. Maana haya mazungumzo tushamaliza, tukamwambia bwana tunakwenda hapa tunakuza mnara. Lakini kuna siku itabidi wewe ukae pembeni. Hata kama uko Dar es Salaam, tuone kile ulichokitengeneza, mawazo tunafikiria kwamba haya naye yanapokelewa na watu wengine. Sio lazima wewe tu. Kwa sababu leo una afya, kesho utakuwa una afya. Leo utakuwa kijana, kesho utazeeka. Tukiweka kila siku lazima uwepo wewe, itakuwa haina maana. Naam.
Na unaniaminisha kwamba kuna uwezekano pia watoto wa WCB pia wakawa wanapunguzwa pia kwenye Wasafi Festival, wanaongezwa wengine ambao wanakuja.
Hatuwezi kusema tunawapunguza kwa sababu ukiangalia ukizungumza sasa hivi nyimbo kuanzia 1, 2 mpaka 5 huwezi ukakosa kutokea pale WCB kwa watu wawili watatu. Kwa hiyo tukisema wote tuondoe tutakuwa tumeondoa ile test nzuri nzuri zaidi. Lakini vile vile watakuwepo, si lazima wote, lakini watakuwepo wawili watatu lazima wawepo. Na kila mwaka lazima tujaribu, tutaendelea mbele kwa tumefikiria kwamba tuwe tunaongeza wasanii wapya, wasanii wapya kuingia katika kliki ya WCB.
Kwa mwaka jana nilipenda kitu kimoja, kuna wasanii kama Ibra Nation walikuwa sio wasanii wanapewa shows. Nyinyi mliwapa shows. Kuna wasanii wale walikuwa wanafanya ngumu hip hop ile kama Nikki Mbishi, kina Stereo, walikuwa sio wasanii wanapata shows, lakini nyinyi mliwapa shows. Hawa mlishawagusa. Kuna sehemu nyingine mnaenda kugusa this time kwenye muziki ambao haupati nafasi.
Manake tulipata malalamiko mpaka kwa watu wenye mabendi kwamba mbona nyinyi hii ni tamasha la muziki, mbona sisi hamtufanye? Lakini kama jibu alilojibu Nasibu pale kwamba bwana kuna changamoto 1 2 3, kwa sababu huwezi kumuita mtu njoo uimbe bila kumtafutia bajeti yake. Na sisi tunataka kwamba lazima mtu akiimba aone kabisa kwamba kuna support fulani kaipata kwenye maisha yake.
Na pengine labda kuna bendi yoyote ambayo tayari mmeshakubaliana nao ambayo tunaweza tukaiweka wazi.
Hatusemi bendi yoyote, tunasema bendi zote. Tutakayechagua ndio itakuwa hiyo hiyo.
Cha kumalizia udiwani
Cha kumalizia, tumsupport Mheshimiwa Rais.
na udiwani pia niliambiwa pia kuna
Udiwani tarehe 22 tunazindua shule yetu mpya. Shule inaitwa Martin Lumbanga. Hiyo imejengwa, Mheshimiwa Rais alinikabidhi milioni 24, milioni 324. Tumejenga madarasa 10, tumejenga na matundu ya vyoo 40. Kwa hiyo tunataka tuizindue Jumapili. Tarehe 22, tarehe 22 sio Jumapili, tarehe 22.
na ile swala la maji pia umelimaliza.
Tumemaliza. Ila la msingi vile vile kupitia mradi wa DMDP, kupitia mradi wa DMDP na kupitia baraza la madiwani wa Temeke, kupitia mkurugenzi wa Temeke, kupitia meneja mradi wa DMDP, kupitia Mheshimiwa Meya na naibu wake, tumepata Kilungule, tumepata bilioni 22 kutengenezwa barabara ya lami, na tuna sign Mungu akipenda tarehe 17 mwezi ujao.
Hongera sana kwa mafanikio, asante sana pia.